Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Uhuru wa Yesu, mwana kondoo ameshinda, tumfuate. Karibuni tujifunze kwa pamoja neno la Mungu kama tunavyolipata katika kitabu cha Mithali sura ya 31 mstari wa kwanza hadi wa 5. Mithali 31 mstari wa kwanza hadi wa 5. Neno kuu: nafasi ya mama kwa mtoto. Nafasi ya mama kwa mtoto ni neno la hekima na la maarifa. Ukichukua hili litakusaidia, litasaidia na wengine, lakini utawavusha watu kutoka mahali walipo kwenda nafasi nyingine ya baraka zaidi na yenye kumtukuza Mungu. Haleluya! Ni maneno ya Mfalme Lemueli, maneno ya Mfalme Lemueli, mafundisho aliyofundishwa na mama yake au mausia aliyohusiwa na mama yake. Huyu mamake na Lemueli aliona nguvu na uwezo wa Lemueli kama mfalme. Anatakiwa awe na hekima, fahamu utao kwa Mungu, na aliona pasipo yeye mama yake hawezi akaongoza watu, hawezi akapata rafiki mzuri mwenye mzigo mzito kwa ajili ya mwanaye kama yeye mama yake. Hivyo akachukua nafasi hii kumwita mwanaye Lemueli, akamkalisha kitako. Ashukuriwe Mungu, huyu mfalme Lemueli alikuwa na hekima na utii kwa mzazi wake, akakubali kukaa na kumsikiliza mama yake. Mama yake akamwambia Lemueli, ili uwe mfalme unatakiwa uwe na hekima na ufahamu wa hali ya juu ili uweze kuongoza watu, kwa sababu watu wana tabaka tofauti tofauti. Kuna washauri, kuna wanaotaka kukudidimiza, kuna ambao hawataki hiyo nafasi yako, lakini kuna ambao watakupotosha ili watu wakuchukie, ili ukose hiyo nafasi, ili uonekane ni mtu mbaya. Unaona hekima za huyu mama, na mimi ndizo natamani angalau sisi wanawake tuwe nazo, kwa sababu iko nguvu na neema ambayo Mungu ameweka ndani yetu, kwamba tunao uwezo wa kujenga mahali palipobomoka, kupaimarisha mahali ambapo pamelegealegea. Nguvu tunayo, imani tunayo na uwezo tunayo, kwa sababu tumepewa na Mungu. Wanawake ni jeshi kubwa. Oe! Amen. Huyu mamake Sulemani alijua kabisa kwenye cheo alichonacho mwanaye kuna marafiki wabaya. Lakini sio hivyo tu, kuna wanawake wenye tabia za kuvizia watu wenye shekeli, watu wenye uwezo. Kina Delila wapo wengi. Sisi wanawake tunaolia, sisi hao ndo tunabomoa wakati mwingine. Kwa hiyo akampa maarifa, neno la maarifa, sema neno la maarifa. Huko utakutana na wanawake watakutolea macho, sio kwamba wanakupenda, wanapenda ile hela ulionayo, ile nafasi ulionayo, kwamba wataweka mrija wa kunyonya. Na unajua athari za kuwa mzinzi au mwasherati, watu watakudharau, hautapewa nafasi, hautapewa heshima kama ulivyokuwa nayo kabla. Kwa hiyo akamtahadharisha, epukana na wanawake, usiwape wanawake nguvu zako, usizini na wanawake. Nguvu za mwanamke, za mwanamume jamani, zipo kwenye mwili wake, zipo kwenye viuno vyake. Kwa hiyo unavyoenda kuzini ovyo ovyo, ukaachia nguvu zako huko, umetawanyisha ufalme wako, umetawanyisha nafasi uliyopewa na Mungu ya kumiliki na kuongoza. We ni kichwa bwana, unatakiwa usimamie sheria za Mungu, unatakiwa usimamie maamuzi mazuri, we ni mtu wa msimamo. Unajua athari za kuwa na wanawake? Kichwa chako kinapelekwa hivi, leo utalala hivi, leo utawaza hivi, utaongea hivi, kwa sababu wamekuchukua nafsi yako, iko hewani hewani, una henya henya, una pa kupumzika, una pa kupumzikia. Wanawake ni hatari. Jambo lingine akamwambia hivi, Lemueli, kunywa mvinyo hakuwafai wafalme, hakuwafai. Tena akarudia mara mbili. Kunywa mvinyo, kupenda pombe, hakuwafai wafalme.
Hakuwafai kabisa, kwa sababu ndani ya mvinyo kuna ufisadi, kuna rushwa, kuna uongo, kuna kuropoka, kuna kuahidi vitu ambavyo havipo na una uwezo nao, kuna kudanganya. Lakini ukiwa haunywi pombe, iko hekima ambayo iko ndani yako. Lingine akasema, usiwape nafasi wale wawaharibuo ufalme wako. Usiruhusu watu waje waharibu ufalme wako. Kwa hiyo na jicho la tatu, haya ni mawili, la tatu la kiroho, wajue hao ni marafiki wazuri, ni wabaya, ujue namna ya kupishana nao kwa hekima, kwa sababu kama unaongozwa na Mungu atakupa na hekima pia ya kuwaepuka marafiki zako. Haleluya. Akasema tena, wala haimfai wakuu waseme kiu wapi kileo, wala haiwafai wakuu au viongozi au viongozi, tunajua hata baba ni baba, ni kiongozi katika familia. Haimfai tu kila saa wewe kuwaza mambo ya pombe, pombe, pombe. Ukiona pombe roho inalipuka, moyo unalipuka. Ehe, unataka kunywa, unapanga chupa 20 zimepangwa kwenye meza zote, unasema hivi huyu kiongozi au huyu mtu atamaliza hizi pombe? Ni kwa nini anywe hivi? Kwa nini usiwe na kiasi kwanza? Hivi kwa nini usiwe na kiasi? Unakunywa pombe mpaka zinakuchanganya. Ukiona pombe moyo unalipuka, unalipuka, unalipuka. Hebu achana na hizo pombe bwana. Kila kitu kiwe na kiasi jamani. Haziishi, zitakumaliza. Kwa hiyo uwe makini. Viongozi haiwafai kusema wape kileo. Kila saa anawaza mambo ya pombe, pombe, pombe. Akisikia pombe anaenda, hawezi kulala bila kunywa pombe. Yaani mtangulize Mungu na mwambie Mungu niwezeshe hiki unaifuta katika jina la Yesu. Niwe mtu wa kawaida kwa heshima ulionipa ya kuwa kiongozi, niweze kuongoza watu wako. Akasema wasije wakanywa na kuisahau sheria na kuipotosha hukumu ya mtu aliye taabuni. Kwa nini anakataza habari ya kileo? Kwa sababu watasahau sheria, vifungu vya sheria vinavyosema, lakini watapotosha haki za mtu ambaye yuko taabuni, mtu anayedai haki yake. Ukishakuwa ni mtu wa wanawake baba, ukiwa kiongozi unapenda wanawake, uasherati, umalaya, pombe, unasahau hukumu za haki. Unapotosha hukumu za watu walio wanyonge, wanaodai haki zao. Unapotosha, unadharau, unaona kawaida kwa sababu umezungukwa na watu ambao wanapenda anasa. Kwa hiyo yote tuachane na mambo ya kupenda anasa. Kila kitu jamani ni kiasi, tuwe na kiasi. Ili neno chukua mama. Ukiomba na kumsihi Mungu akuwezeshe upate hii hekima, Mungu atakupa. Utaombea watoto, utaombea viongozi, utaombea mamlaka. Tusiwe kama watu wa dunia, tuchukue nafasi ya kufundisha na kuonya, alafu juu tunabandika mikono tunasema Mungu, maneno haya yaende kwa viongozi wote, yakalete baraka na yakapate kusaidia watu wengine na viongozi wengine wapate maneno yenye hekima kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa leo ni haya machache, tukutane siku nyingine tupate neno la maarifa kutoka katika Biblia. Bye, na Mungu akubariki. Amen.